Wa BAWACHA Bara, Kaimu Katibu Mkuu wa Baraza la Vijana, Mkurugenzi wa Mawasiliano na Mambo ya Nje, Katibu Mkuu wa Kanda ya Kaskazini, wajumbe wa Baraza la Mashauriano ya Mkoa wa Arusha, waliokuwa wagombea wa ubunge, wadau wetu mbalimbali wa chama, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wanawake wote wa Chadema kwa kuniamini na kunichagua kuwa mtendaji mkuu wa Baraza la Wanawake Chadema. Ni faraja kuu pamoja na upendeleo wa kipekee niliyopewa kuongoza mapambano ya kudai haki, kutetea demokrasia, kutetea haki za watoto, za wakina mama, vijana na makundi maalum, pamoja na haki za binadamu. Ninajisikia faraja kusimama katika mkoa wa Arusha kuzungumza tangu nilipochaguliwa kuwa katibu mkuu. Nakishukuru chama kwa kutuwezesha Baraza la Wanawake kuwa sehemu ya operesheni hii ambayo inakwenda kuendelea nchi nzima. Tunayotarajia kuifanya, tunalazimika kurejea mpango mkakati wetu wa miaka 5 ambao tuliupitisha katika mkutano mkuu wa Baraza la Wanawake mwaka 2019. Hii inatokana na mabadiliko ya mfumo wa ufanyaji siasa nchini ambao umekuwa na athari za moja kwa moja kwenye mpango mkakati wetu tuliopitisha, na hivyo inatulazimu kurejea ili sasa uendane na mazingira halisi ya ufanyaji wa siasa uliopo. Mambo tunayotarajia kuyatilia mkazo katika kipindi chetu cha uongozi ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunakwenda kulifanya ni kuwaunganisha wanawake wote ili kwa pamoja tuweze kufikia malengo yetu ya kiuchumi, usawa wa kijinsia na fursa sawa katika ngazi za maamuzi. Tutakuwa watumishi wa wote bila kuangalia tofauti zetu. Hivyo niwaombe, kwa kuwa tumetoka katika uchaguzi, kuna watu wana makovu ya uchaguzi, tuweke tofauti zetu pembeni, tuunganishe nguvu zetu tuweze kulisongesha baraza letu. Nawaomba viongozi wa BAWACHA ngazi zote na wanawake wote kwa ujumla, tuunganishe nguvu zetu ili tujenge baraza jumuishi na kufikia malengo yetu. Ahadi yangu kwa wanawake mbele ya Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuahidi kwamba tutakwenda kuipeleka BAWACHA next level. Katika kipindi chetu cha uongozi, tunakwenda kujenga baraza imara kwa kutumia vipaji, karama, ubunifu na stadi za wanawake na mifumo imara ya uongozi na utawala bora inayolenga kufikia malengo tunayoyaweka kwa kipindi husika. Tunatamani kuona baraza la wanawake linakuwa taasisi ya kutatua changamoto za wanawake na sio baraza la kupata viti maalum vya udiwani na sio baraza la kupata viti maalum vya ubunge. Tunakwenda kutengeneza fursa kuliko viti maalum vya udiwani, kuliko viti maalum vya ubunge, ili sasa wanawake wajisikie ni sehemu ya baraza, kwamba hata kama hakuna viti maalum, hakuna viti maalum vya udiwani na ubunge, kuna fursa nyingine ambazo wanawake wanaweza kufaidika. Tunakwenda kutengeneza baraza la wanawake ambalo kila mwanamke atatamani kuwa sehemu ya baraza la wanawake. Tunakwenda kutengeneza baraza la wanawake iwe ni mfumo wa maisha au lifestyle. Yaani kuwa kwenye baraza la wanawake sio tu kwa sababu ya kufanya siasa, lakini kuwe na vitu vingine vya ziada. Naomba nielezee kidogo. Sawa, tunafanya siasa, lakini tunataka tufanye siasa wakati tuna enjoy.
Wakati tunakula bata, wazungu wanasema doing it while we are having fun. Yaani tufanye lakini tunafurahi. Kwa hiyo na leo tutakwenda kuonyesha mfano ambao nitaelezea chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wanawake wa Chadema mlioko ukumbi huu, naomba niwaahidi tunakwenda kujenga BAWACHA ya viwango vya juu sana. Viwango vya juu sana kuwahi kutokea toka historia ya chama chetu, ambayo tunaita BAWACHA Next Level. Hivi karibuni tulikuwa na kikao cha kamati tendaji, na moja ya maazimio tuliyotoka nayo ni kwenda kudai tume huru ya uchaguzi. Na sisi wanawake tumesema tutaongoza mapambano ya kudai tume huru ya uchaguzi kwa sababu sisi ndio waathirika wakubwa. Ninyi ni mashahidi ya nini kilichotokea mwaka jana. Chama kilitupa heshima ya kuteua wagombea wanawake zaidi ya majimbo 60, lakini tulichofanyiwa Mungu anajua. Tulidharauliwa, tulidhalilishwa, tulipigwa, tulikuwa na kesi. Mimi kesi yangu nilikuwa na kesi ya uhujumu uchumi ambayo imemalizika tarehe 26 mwaka jana. Kwa hiyo tumesema wanawake hatuendi kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema baraza la wanawake hatutakwenda kwenye uchaguzi bila tume huru ya uchaguzi. Na hilo tutakwenda kulisimamia na kulipigania kwa nguvu zetu zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kulitegemeza baraza letu la wanawake. Na ili kulitegemeza baraza letu la wanawake ni lazima kutengeneza fursa kwa wanawake ambao wanaunda baraza la wanawake. Kwa kutumia taaluma yangu, uzoefu na ubunifu, tutahakikisha tunakwenda kutengeneza fursa ambazo zitaweza kuwainua wanawake kiuchumi, kwa kuwa tunaamini siasa ni uchumi, na changamoto kubwa inayowakabili wanawake washindwe kugombea ni kwa sababu ya uchumi. Kwa hiyo tunataka tukienda kwenye uchaguzi 2024, 2025, wanawake tusiende kinyonge, twende na nguvu ya uchumi, twende na nguvu ya tume huru ya uchaguzi. Ili kulionyesha hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tutakuwa na chakula cha jioni na wanawake wafanyabiashara wa Arusha au Ladies Corporate Dinner. Hii ni kwa ajili ya kubadilishana mawazo, lakini pia kutengeneza mtandao wa wafanyabiashara wanawake wakubwa na wa hali ya kati, ili tuweke utaratibu wa kuwaunganisha wanawake wanaofanya biashara wa hali ya juu na kati, kuwaunganisha na wanawake wajasiriamali wadogo. Na hii inaanza Arusha kama mkoa wa majaribio, na tukiona una mafanikio basi tutapeleka hii program nchi nzima. Nikuombe viongozi wa BAWACHA wa mkoa kwa kushirikiana na viongozi wa chama tushirikiane kuweza kulifanikisha jambo hili. Kabla sijamaliza kuzungumza, ningependa kuzungumzia swala la mahabusu wanawake ambao wengi ni wahanga wa kesi za uchaguzi. Tuna mahabusu wanawake katika magereza mbalimbali, lakini naomba niongelee specific gereza la Songwe. Mkoa wa Songwe tuna wanawake 7 wako ndani mpaka sasa hivi hawajapelekwa mahakamani kwa makosa ya kubambikiwa. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais, kwa kuwa yeye ni mwanamke na uchungu wa mwana ujuae mzazi, na hivi karibuni alielekeza kuwafutia kesi watu wote ambao wamepewa kesi za kubambikiwa, na juzi tumeona TAKUKURU wamewafutia kesi watu 147. Kwa kuwa wewe ni mama, kwa kuwa wewe ni mwanamke, tunakuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan uweze kuwasaidia wanawake hawa kuondokana na hili janga la kubambikiwa kesi, ili sasa watoke ndani Familia zao na kuendelea na maisha ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua tuko kwenye program ya Operation Haki Grassroots Fortification na sisi BAWACHA hatuko nyuma, na baada ya hapa tutakwenda kwenye kata ya ili jina Olorien. Tunakwenda kuonyesha mfano kwa kwenda kusajili wanawake kwenye kata hii niliyoitaja, lakini pia kutoa hamasa ili wanawake wengi waweze kujitokeza, waweze kusajiliwa kwenye mfumo wa kidijitali ili tuwe na wanawake wengi ambao tunaweza kuwafikia kwa njia ya kidijitali, lakini pia kutoa hamasa kwa ajili ya kupata pesa ili tuweze kuendelea kuendesha programu zetu za chama. Mwisho kabisa, ningependa kuongea na mkoa wa Arusha pamoja na kanda ya kaskazini. Ninyi mmepata upendeleo mkubwa, ndio mkoa wa kwanza na kanda ya kwanza wa kazi baada ya sisi kuchaguliwa. Mkoa pamoja na kanda hii, itumieni hii kama fursa ya kubaki namba moja, kama ambavyo mmekuwa namba moja katika kuzindua programu hii. Muendelee kubaki namba moja kwa kuona matokeo makubwa katika Operation Haki Grassroots Fortification. Mkawa wa kwanza katika kusajili wanachama, mkawa wa kwanza katika kuziba mapengo ya uongozi, mkawa wa kwanza katika kukusanya rasilimali fedha, mkawa wa kwanza katika kutatua migogoro, mkawa wa kwanza kubeba ajenda yetu ya haki, pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi. Chama pamoja na BAWACHA tunaitegemea kanda ya kaskazini pamoja na mkoa wa Arusha kuipeleka BAWACHA next level. Nawashukuru sana, ila naomba niwaage kwa salamu za chama. Naomba mkunje ngumi tafadhali. Zungusha, zungusha, zungusha. People! People! Wanawake! Nyingine nikisema BAWACHA unasema next level.